Siku nyingine tena mtazamaji, karibu sana katika mahojiano haya maalum. Niko katika mtaa wa Nara uliopo jijini Mwanza hapa. Niko na mzee Abu, huyu ni mwenyekiti wa mtaa kwa miaka zaidi ya 30, ambapo leo tumepata kufanya exclusive interview na yeye kuhusiana na mambo mbalimbali, masuala ya haki jinai, lakini vile vile masuala ya ardhi. Wito wake zaidi akiupeleka kwa waziri wa ardhi Mheshimiwa Jerry Silaa kwamba yale ambayo anatolea maelekezo basi yazingatiwe, kwa sababu anavyofanya na amezunguka Tanzania nzima kwa sababu ya masuala ya ardhi, lakini anapotoa maelekezo, anapoondoka hakuna kitu chochote ambacho kinafanyika. Tumsikie mzee Abu zaidi sana, endelea kutufuatilia Kusaga TV.
Ndugu mwandishi wa habari, naomba niseme awamu ya sita Mama Samia, ukija kwenye hotuba zake zinahamasisha Watanzania, na hotuba zake zina base kwenye katiba ya nchi, na hotuba zake zinachoma mtu. Hataki dhulma, anataka haki. Sasa rais ni huyu, watendaji wa kazi, kuna semina mbalimbali za maadili kila idara, kila wizara, maadili ya utumishi wa umma. Kuna vyombo vyenye mikono, kuna mambo ya ndani, kuna TAKUKURU, kuna kamishna, kuna maafisa ardhi and so forth. Huku nyuma kuna elimu ya uraia ambayo Tanzania kama ninavyosema, elimu ya uraia Tanzania tuko 8%. Watanzania hawajitambui. Masuala ya elimu, kujitambua, mtu hajui, kwa hiyo rahisi kuibiwa. Kwa hiyo ukikuja kwenye idara ni so simple. CAG analia kila siku kuna mahasara makampuni na wizi and so forth. Nikikwambia vitu vingine kuna watu sababu uogopi kushikwa, nikamwambia hapana. Mimi ni mzalendo, ni Mtanzania, nitaisaidia nchi yangu. Tunatakiwa tubadilike. Hivi Kusaga, mtaani kwako afisa ardhi ametoka chuoni mwaka jana, ana nyumba 5, magari 8 na kuna TAKUKURU, alafu ashikwe. Alafu ukienda kwenye baraza la ardhi kuna foleni ya watu 100. Inakupa picha gani?
Maana inaonekana rushwa imekithiri. Haki hakuna.
Ukifungua Taifa Habari, afisa ardhi aliyeshikwa wako wangapi?
Wako wengi.
Waliowekwa ndani wangapi?
Wachache.
Waliofukuzwa kazi?
Wachache.
Ukipeleza huyo afisa ardhi ni ndugu yake na mjomba wake, nani yuko wapi? Sio kamishna. Huyu kaitwa ajira nani? Tukisema kuna watu wanapenda pasi kwenye ajira, utakubali utakataa?
Utakubali.
Mjomba na mlinda shangazi, utakubali katika mambo haya? Ndio maana kesi haziishi. Sheria za ardhi zinazungumza mambo, ukitaja vipengele vya ardhi, ukiiba ramani unapigwa faini. Hizo sheria zinafanya kazi? Kuna haja ya kurekebisha sheria za ardhi.
Lakini ukisoma kwa makaratasi sheria zetu ziko vizuri sana.
Hapana, kuna haja ya kurekebisha sheria za ardhi. Kwa nini nasema hivi? Nikisema maafisa ardhi na makamishna na kebei sheria, utakubali maneno yangu?
Labda tuende kwa fact.
Magufuli 2007 ni waziri wa ardhi. Aliandika mambo mengi sana mle ndani. Kanuni, miko, maadili na miongozo ya ardhi inafuatwa. Ikaja amended 2016. Ikaja amended waraka wa serikali wa ardhi 2016 2019. Uhakiki wa ardhi. Unaingia kwenye eneo tu, hamna tangazo la serikali, hamna tangazo la ardhi. Sheria inasemaje? Lazima utoe tangazo. Bana, tunataka kuendeleza tangazo hili 90 days. Watu wanajipanga wangu. Sasa watu wanakaa tu ghafla, tunataka kuona watu wauane. Hiyo ya simu vitu vinaenda kinyume. There's no fluke. Unaomba taarifa. Hivi madaktari, mimi na malaria na ugonjwa wa moyo na nini, nikiingia tu hospitali naingia tayari napewa dawa, wangekufa wengi. Kwa hiyo kwenye process ya udaktari lazima waanze process 1, wanakuwekea maji ili waanze kumonitor ni ugonjwa, na kisukari, ana pressure, unaona? Sasa ardhi hakuna vitu kama hivyo. Anakuja afisa ardhi anatoa maamuzi mwenyewe. Hamna kikao cha ushirikishaji, kamati za ardhi hazipo, unakuta sasa haraka haraka tayari amemaliza. Kuna udikteta wa maamuzi ndani ya ardhi. Na ukisema clinic, nini maana clinic ya ardhi? Ni lugha imetumika, sio sahihi. Clinic ya ardhi ni mazinga ombwe. Mimi nasema kama Abu. Kliniki sio sahihi. Kliniki sahihi ni hii. Hii ifuatayo. Wewe ni afisa ardhi Kusaga, unakaa Arusha. Na hapa ni Mwanza, si ndio? Mwanza unaijua? Unajua kwenye makaratasi, si ndio? Sasa unapokuja kwenye mtaa wangu, unamtafuta mwenyekiti wa mtaa, balozi wa nyumba 10 na wazee maarufu ule mtaa. Unaokaa pale labda miaka 80 90, unajua maeneo sawa? Unaanza kuweka history, verification and unapata jibu. Uongo baba? Sheria zinasemaje kubadilisha ramani? Lazima kuna consent na barua na maombi zipo. Vikao, uhariri wa vikao vipo. Kiwanja kinatoka bila uhariri wa vikao vinasemaje? Vimesemaje?
Vipo, umehariri, umehakiki, umebadilisha hati, umehakiki, umechunguza. Mhusika wa kiwanja ni nani? Ramani nyuma inasemaje? Ridhaa ya mahakama zote zinatokea wapi? Ruksa. Na kuna mtu mmoja anaitwa Director of Survey, unamfahamu? Huwezi kupima eneo bila kumuona yeye. Kwa ramani zinazotoka huko nani katika council, kwa sababu leo naona ramani imechona na jiji na ugongo na muhuri. Kumbe ramani tu hapo hapo kwenye nani halmashauri. Ramani zote lazima zipate baraka Director of Survey, Director of makao makuu. Sasa maafisa wanataka advantage of it. Wanapata faida hiyo. Ramani ngapi zinachorwa barabarani huko? Na maafisa wanatengeneza hela. Alafu naomba niseme simple like that. Sio kama nachonganisha nchi, ni hatari ninavyozungumza, maneno ninazungumza ni hatari na ni riski kwangu. Lakini ni wazi. Hawa vijana wanaosoma watatumbua kesho kutwa. Wabunge sikilizeni, hawa vijana tuone wanasoma, wananiuliza, wana doubt. What's going on? Hawa vijana ni matajiri, wanakaa peponi. Ni matajiri kupindukia, wanapata finance wapi? Alafu kwa tunaumia wengi. So simple like that. Afisa ardhi hakuna ofa. Ukimchunguza na viwanja zaidi ya 50 60 unauza mavati na kila kitu. Na matatizo yanakuwa mengi. Hii mimi ni hainipi kichwani. Hivi kuna haja ya kusomea udaktari? Kuna haja ya kusoma mimi mambo sijui nifanye kazi posta? Si nitakuwa lofa tu. Nitafanya kazi niingie jiji, ndio kwenye hela. Mwaka wa kwanza wa pili na gari na manyumba. Nasema uongo? Alafu unasema unataka ukuru, uchunguzi ukoje? We have to be open. Hivi vitu havihitaji masters degree na macho. Sisi ni watoto tumesoma enzi yenyewe na tumefundishwa mambo mengi. Sawa bana. Lazima vitu vyetu viangalie. Usipoziba ufa utajenga ukuta. Umma huu wa vijana vyuo vikuu wameweza kuwa na upeo. Huwezi kuwadanganya leo. Ukiwadanganya leo kesho kutwa utakuja maswali. Baba, lakini huyu baba mbona mumshiki? Ni mwizi huyu. We CAG, tukuulize swali. Hizi losses zinaenda wapi? Hebu nikuulize swali wewe. Eti hela za serikali zikipotea zinaenda wapi? Mbingu gani?
Zinaenda kwenye mifuko ya watu.
Alafu amwachunguzi. TRA mjui kutafuta mapano. TRA leo wanaangalia wafanya biashara baba kudai kodi. Tumfuate huyu, tusijali jina lake. Tusijali, tukuulize wewe ulikuwa ofisa, kamishna, nani, samahani. NSSF ipewe milioni 400. Sasa mamali yote yanatokea wapi? Tudai kodi. Kwa hiyo kuna mapungufu katika sheria ya fedha.
Lakini sasa migogoro inayoendelea hivi sasa, tumeona waziri wa ardhi amekuwa akizungumza, zunguka akienda huku na kule, lakini bado mambo haya yapo. Unadhani mwarobaini ni nini?
Naomba niseme hivi. Waziri katembea mikoa yote. Katembea? Kafanya kazi kubwa sana. Na ikiwa kesi yangu, na mimi nasubiri maamuzi yake. Sijui atakuja lini Mwanza. Kuna nyumba 16 zilikuwa zivunjwe kwenye eneo langu. Nasubiri maamuzi.
Zivunjwe.
Sijui. Kamishna naye amekaa kimya, sina feedback. Ninasubiri, naomba Mungu, tunakaa naomba Mungu. Sasa huu ni mtindo ambao wanasema sijui nisemeje. Naona kama ni mtindo mzuri, kafanya kazi vizuri Silaa, lakini litamgharimu. Ili jambo litamgharimu. At the end of the day, makamishna wanaziba, anaandika barua kinyume. Kaacha maagizo haya, huyu amekaa kimya. Kwa maamuzi hayafiki. Haya ni mapungufu makubwa. Umenisikia? Haya ni mapungufu makubwa. Kwa maamuzi ya moja kwa moja hayapo. Maamuzi ya moja kwa moja. Kwa anavyokwenda Dar es Salaam mpaka arudi, moto unaanza. Na hii ni hatari kwa Chama cha Mapinduzi. Sisi ndio chama tawala. Kamati za siasa have to be active. Zipambanie hizi kesi. Kamati ya siasa kama itazidiwa nguvu na mkurugenzi, machinga wanatupia vitu vyao. Halafu hakuna sheria mbadala ya kuwasaidia na kuona mama anahutubia, nendeni watendaji wa serikali kwenye mitaa, mkone kero za wananchi, mnakaa maofisini. Huyu machinga atakaje? Sataka vibaya.
Naona kwa kila siku anakimbizwa huko.
Sasa ni nani, ni Watanzania au sio Watanzania?
Ni Watanzania.
Unajua mapungufu yake? Nikikwambia usikize hotuba ya mama kwamba watendaji wa serikali mkakague maeneo yenu, mtakuwa mnafanya makosa. Hivi mtendaji, katibu kata, waenezi na wanani wale wa kata wakienda wakakaa kwenye maeneo yao, huyu machinga atakaa barabarani ovyo? There's something wrong. Mama anasema hivi watu watimizi. We have to be straightforward. Hotuba za mama zifuatilie. Nazungumza hivi wazi unisikie. Watendaji wa serikali nendeni site Jumatatu mpaka Ijumaa. Hivi machinga hajashika adabu bado? Sasa mimi nashika gari na watupia mavitu yao. Tunaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa. Ni sahihi? Is it fair? Naomba nikwambie Kusaga, we have to be open. Hii ni salama kwetu. Hawa ndio tunaomba kura. Hawa tena kesho tunapiga kura. Vipi tunafanyaje hapo?
Leo mnawakimbiza.
Naomba nikwambie hawafuati sheria. Sawa? Naomba nikwambie justify weighted measurement of laws. Yaani upime mizani ya haki. Huku na haki jinai.
Unataka useme sasa wasomi wetu hawaisaidii hii nchi au?
Wasomi naomba niwatahadharisheni.
Andaa mazingira upate watu wa kukuzika. Usiandae mazingira msiba umekutokea mama yako utakuzika na wafanyakazi wenzako. Labda wengine wako ofisini wanakuja wanne tu. Nzengo haipo. Wewe mwenyewe ushiriki na jamii. Na jamii ukikaa nayo unaibia, unaidhulumu. Obviously utakuwa unahukumiwa na watu, amwache bwana, nitaji na hela zake. Which is a shame. Ni aibu.
Inakuwaje sasa leo katika masuala haya ya migogoro ya ardhi inayofanyika, wengi zaidi wenye vilio ni wale watu wanyonge kabisa, na unaenda mahakamani mtu anakuambia mimi haki yangu, anakuonyesha kabisa na vielelezo vyake, nilikuwa na haki lakini leo haki yangu imechukuliwa.
Naomba niseme hivi, Mungu akinijalia nikigombea ubunge, Mungu akinijalia nikigombea ubunge Nyamagana, nitaongea mengi sana bungeni. Tunaposema haki jinai na haki za binadamu, basi any forgeries kwenye ofisi ya ardhi wajibika. Kama ni miaka 7, ni miaka 7 kweli. Tusio tunazungumza kwenye sheria tu miaka 7. Kuna forgery nyingi kwenye halmashauri. Wangapi wanafungwa? Mpaka kuna vitu unaweza kukufuru ukasema hivi, sheria za kule Uarabuni ukiiba unakatwa mkono, uongo. Sasa mtu anaogopa kuiba nitakatwa mkono, uongo. Sasa hizi sheria hazina matunda. Maafisa zinazidi, vitambi vinaongezeka, dhuluma zinaongezeka. Sawa? Unasemaje? Ukizungumza ukweli unaogopa kusema. Mimi nazungumza kwa mujibu wa katiba. Uhuru wa kuongea, sijatukana serikali, nakwambia hivi tahadhari. Lazima uwe na tahadhari. Leo kushoga, ulawiti, umezagaa everywhere, why? Zuma zikizidi, these are the results. We are not strict on that. Mwalimu akaguliwi, maadili ya mtaani hayakaguliwi. Umenisikia? Sawa ndugu yangu, how we behave. Mfanyakazi wa serikali anaingia amevaa miniskirt. Umenisikia? Umenisikia? Sasa usema mimi napambana na mashoga, napambana na machangudoa. Sasa ukimpeka mahakamani hakimu anashindwa kujibu, uongo. Wewe mwenyewe ofisini unaingia uchi. Sasa una vipi samani? Lakini naomba nikwambie inakuja kichwani. Let us come, inakuja kichwani. How do we behave? Mpaka wanabidi kuingia kwenye mavazi kanisani wamevaa ovyo. Tunashindwa kukemeana. Tunashindwa? And then nataka matokeo mazuri. Punish ya Mwenyezi Mungu inakuwepo.
Ndio hiyo ushoga hivi.
Ushoga nini, COVID ukimshika mtu na unapata corona. Yale ilikuwa ni test za Mwenyezi Mungu. Unapata adhabu nyingi. Ukimzama mtu hivi corona imekugusa. Tutoke huko, tubadilike. Mungu atustiri.
Wale watumishi ambao sasa hivi wanakutazama ambao wanatendea watu haki, ushauri wako ni nini? Kwa sababu nashangaza leo mtu kama ulivyosema pale mwanzo anaingia halmashauri leo, baada ya mwaka mmoja ana gari na ana nyumba na ana kila kitu.
Tiba ya hii, kama nitakuwa mheshimiwa nitaingia bungeni, Mungu akinijalia. Mimi ni mwenyekiti wa mtaa tu, kesho kutwa mimi mwenyekiti wa mtaa nitashinda kesho kutwa tu. Sina mpinzani kwangu. Lakini bungeni nitaambia bunge, Mheshimiwa Speaker, we have to focus 50 years, the upcoming 50 years. If we don't change our ideas and views, mtumishi wa umma si dhambi kuwa tajiri. Kwa mfumo gani? Na kuna watu wanalala njaa mlo mmoja, na kuna mwingine anajua atakula saa ngapi. Au anavizia harusi kwenye msikiti au kanisa ndio akale. That's very bad. Mikopo hewa, watu wapate mikopo kwenye halmashauri hizi. Mnapenda wenyewe. Mnajichimbia kaburi. Mnajichimbia? We need to be open. Umenisikia? Kwa hiyo ni vitu vya msingi. Ni vitu vya msingi.
Kwa hiyo umesema mzee unagombea ubunge Ghana hapa.
Japo nasema tusitangaze, lakini si umenioje, wewe si ndio umenioji? Naweza kusema sio dhambi, lakini na nia ni dhambi, si ndio? Ikifika wakati nitagombea kwa sababu ni maarufu. Miaka 33 mwenyekiti wa mtaa wa Nera. Kwa hiyo mimi Mwanza hapa najulikana, hamna haja kutaka kutembea na fimbo. Kutoka airport kwenda Maina ni kilomita ngapi kwa miguu? Nafahamia na watu wangapi? Nimefanya testing hizo. Niko nawezekana nikaongea ubunge. Alafu bahati nzuri namshukuru Mungu, kanisa Katoliki limenilea, nimelelewa na kanisa Katoliki, mimi nimesoma madrasa. Kwa hiyo ukichanganya zile elimu zote mbili, namuogopa Mungu tu. Na sheria Mwenyekiti wa mtaa miaka 33.
zaidi ya miaka 30.
Kwa hiyo najua maisha maskini yakoje na kaaje.
Kwa hiyo kama ni kufia utafia humo, wananchi utakaa humo.
Naomba nikwambie hivi, kwanza wananchi ndio wa kwanza kuwashukuru. Mimi sina baba sina mama. Alibeba kaburi, alibeba jeneza babangu kwenda kuzika sijui ni wangapi. Ndio maana natembea na heshimu kila mtu. Naheshimu na Naogopa kwa sababu gani?
unaongea na kila mtu.
Mama amefariki, jeneza imebeba, naogopa kwa sababu mtu wewe una adabu tukuzikia mama yako wewe. Kwa hiyo naogopa. Mimi nilizaliwa Mwanza miaka karibu sina ngapi iliyopita huko. Mimi mtoto wa Mwanza mjini, nimecheza mpira, nimestaafu. Mwenyekiti wa mtaa, ninaona nimsaidie Mama Samia. Naomba nije niingie bungeni nimsaidie Mama Samia. Kuna vitu naona kuna mapungufu. Naomba nisaidie. Na ikiwa ndoto ikatokea, alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Lakini bungeni meza sana, meza kwa sana, meza kwa sana.
Naomba niseme wabunge, we need to change, we need to change maisha ya watu.
Kwa sababu gani? Mimi naombea chama changu tushinde. Hatutaki mtu kama NC. Hatutaki kusikia Kenya, sisi Tanzania. Sisi tuna maintain confidence. CCM ndio tumeshika tamu na tumeshika dola. Haya mapungufu haya sisi makada tutasema, tutatibu. Tutasema ukweli japo kuna watu hawapendi, lakini we have to unavyosema kuna focus, una vision na reason. Hii jamii inaokuja na wasomi, vyuo vikuu vinatema watu kila siku, hamna mjinga. Ni hatari.
Mwisho kabisa unamshauri nini waziri wa ardhi?
Waziri wa ardhi need to change, na serikali ifahamu kwamba what are the results. Ameondoka, ameacha maelekezo. Maelekezo yanafuatiliwa. Kuna maandishi au yalikuwa maandishi ya mdomo? Je, barua aliyoambiwa maagizo na utekelezaji, zile barua zimeenda sambamba na maelekezo yake? Wangapi wanalia? Kwa alikoacha huko nyuma, findings zake ni yale yale, akiondoka ni yale yale au yametimizwa? Hii inaweza kumpa swali la kumuuliza waziri wa ardhi, angalie sana alikotoka. Je, watu wangu niliwacha na wasikilize na kilo zao wako salama?
Kwa hiyo anaweza akatoa maelekezo hapa lakini wakaona kama ni ujinga tu amesema.
Sasa maandishi afu kufukuzwa kazi mpaka na nini? Kikao kikae. Muda mrefu kamati ikae, kikao kikae. Sasa unakaa kamati na orodha na wajumbe. Sasa outside anahojiwa wakati ana nguvu. Kamati nzima inakula vizuri na inalala vizuri, kuna matokeo nini kaka? Hebu wao waleteni kwa maosofu na mapadri ambie maana mafisadi samani. Kama umekula sasa umeshiba, labda mkono umekosea mwingine, hebu pisha. Sasa kamati ni ile ile wanaomoji ni wale wale. Umenisikia? We need something behind to change. Unatetea kambi. Huyu layman unamtetea mwenzetu ni mwenzetu. We need to change kwa sababu jamii itatuhukumu kesho kutwa. Kama ukufanya leo itakuwa gharama kesho. Yes, kudanganyi. Maandiko ya maandiko. Sasa tusiseme tukubali vitu kama hivi. Makada wenzangu tukubali. Ukila mtizame na wa chini. Usitizame juu juu. Tizama na alafu turudi kwenye maadili mengine. Tazama chini. Kuna kesho. Tumombe Mungu mwisho mwema. We are human beings. Sisi hatujakamilika. Tuombe Mungu mwisho mwema. Tutende haki. Tusimdanganye padri na askofu Jumapili, Jumatatu mpaka Jumamosi, Ijumaa watu wanalia. Umesikia msamiati? Tusimdanganye shehe sala zetu za kila siku na Ijumaa wakati kuna watu wanalia
kwa sababu ya kutotenda haki.
Kusema kwangu mwiko. Ukifungua kadi ya Chama cha Mapinduzi, uaminifu, uadilifu ndio imeandikwa kwenye bold letters, imeandikwa kwa maandishi mangavu, uaminifu, uadilifu na kutenda haki.
Mwisho kabisa kuna kitu umekisema hapo cha Mungu kidogo. Sasa hivi bwana, kumekuwa na biashara za mafuta na maji makanisani. Hivi mwingine akasema hivi, kwa nini serikali isingeona namna ambavyo watu pia wanaweza wakalipa kodi katika hivyo vitu ambao wanafanya biashara, kwa sababu siku hizi madhehebu pia yamegeuka kuwa biashara?
Naomba niseme, ndio maana naomba na mimi Mungu anisaidie niingie bungeni, tuheshimu watu wa dini, viongozi wa dini. Waislamu tunasema lakum dinukum waliya din, kila mtu na imani yake. Mimi wenye imani ya mafuta nihusu, mwenye imani yake nihusu. Dini zishindane kumtaja Mungu. Sasa atakaye faulu watamtoa mwenzake, atamuokoa mwenzake. Sitaki kusema dini gani nzuri, dini gani mbaya. Umenisikia? Washindane kutaja mema, washindane kumwogopa Mungu. Sawa? Yaweza kuwa mafuta ya kufanya umlilie Mungu, lakini kwa mwingine mafuta muumba akaibe zaidi. Sawa? Tushindane kumlia Mungu kwenye haki. Umenisikia? Tumtaje Mungu wa kweli. Mungu wa kweli na kuheshimu mali za watu, haki za watu. Umenisikia? Whatever the case unavyosali, mimi nasema nitaheshimu, lakini tuheshimu nchi, tuheshimu katiba, usalama wa watu wengi na mali zao, lakini na imani dini zote. Na upande wa serikali, mimi nafikiri imani za dini pia tuwape heshima zao, wanafanya kazi kubwa. Watamke kulawiti, ufuska, ukahaba ukemewe sana. Tusihangaike sana na kodi za hao watu wa Mungu, tukebei, tuwape zawadi, tusiwadai kodi, wamlilie wamtaje Mungu. Ulawiti, ushoga, basi ndio zawadi ya serikali kwa makanisa na misikiti.
Shukrani sana.
Lakini lisiache rushwa. Ni waumini mnajaza hapa kanisa. Mkitoka asubuhi Jumatatu mnadhulumu watu. Halafu hamfungwi. Muuza mifuko anachukua miaka 5 7. Watunga sheria wana sheria. Angalieni makini. Uza madawa jela kwake anadanganya tu, jela endi. Huyu muuza mitumba miaka 10. Wanasheria angalieni sana. Japo ndio mnabeba sheria. Leniency of justice, weight and measurements of justice. Haki tizame na haki itendeke.
Asante sana.
Haifikie sehemu hata mtu wa ukweli anakwenda, hata mtu anasema kweli haki imetendeka. Sasa jamii inakaa, mtu maarufu afungwi, kabaka mtoto, ameiba, waandishi wa habari, vichocheo vya jamii. Mimi fulani bini fulani nimebakwa, nimelawiti, nitangazeni, mseme ukweli, msimfiche. Na mahakama weighted measurement. Mimi Abu maarufu mwenyekiti wa mtaa nimebaka, mahakama, waandishi wa habari waje wanitaje, iwe somo. So bwana huyu ni mwenyekiti wa mtaa bwana, waandishi wa habari msije, it's not fair.
Huyu mkuu wa mkoa
huyu ni na samani, it's not fair. Mwanasheria mkuu, tazama hilo. Justice for all, ili tupate tiba ya kudumu kwa wote. Mwandishi wa habari, asante sana.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Bwana, tumeishia hapo kwa sasa. Tumezungumza na mzee Abu Mengi, mwenyekiti mkongwe zaidi ya miaka 30 kwa muda mrefu, mwenye ufahamu mkubwa, lakini niseme tu ni mwenyekiti pia ambaye anajua Kiingereza. Ndio nimekuja kushangaa kwa mara ya kwanza kuzungumza na mwenyekiti ambaye anafahamu katika maneno yake ya Kiswahili anaongeza kidogo na Kiingereza pale. Mimi naitwa Kusaga, mwandishi wa Wananchi, hapa ni Mwanza.